Naam, barabara kabisa mpenzi mtazamaji wa Jimbo TV, nikitumai kwamba popote pale ulipo ubuheri wa afya. Moja kwa moja karibu katika dau letu la Darubini ya Wiki, dau ambalo linakujuza mambo mbalimbali yaliyogonga vichwa vya habari katika kipindi cha wiki moja, ikiwa leo ni tarehe 20 mwezi wa 6 mwaka ukiwa ni wa 2020. Karibu tuelee pamoja, lakini kabla hatujang'oa nanga tupate vidokezo. Wahudumu wa afya wapokea mafunzo mbalimbali kuhusiana na ugonjwa wa korona. Jamii ya Wamakonde yalalamikia kubaguliwa katika usambazaji wa chakula huko Kwale. Wasichana wapokea sodo wakati huu ambapo mimba za mapema zimekithiri. Na kwenye spoti, klabu ya Arsenal yagaragazwa mabao 3 na mahasimu wao wa jadi Manchester City. Karibu, jina langu ni Abdulmalik Fumbwe. Wahudumu mbalimbali wa afya ya jamii huko Msambweni, kaunti ya Kwale, wamepokea mafunzo yanayofungamana na ugonjwa wa korona kama njia moja ya kaunti hiyo kupigana na virusi hivyo. Mwanahabari wetu Shaban Omar anatufungulia jamvi la Darubini ya Wiki na taarifa kamili.
Wahudumu wa afya ya jamii katika kaunti ndogo ya Msambweni huko Kwale wamenufaika na mafunzo mbalimbali yanayofungamana na ugonjwa wa korona yaliyofadhiliwa na kampuni ya uchimbaji madini ya Base Titanium. Akiongea baada ya mafunzo hayo, afisa wa afya ya jamii Salim Kasim amesema kwamba wahudumu wa nyanjani wana jukumu la kuwahamasisha wananchi kuhusu magonjwa mbalimbali na kusema kwamba mafunzo hayo yatawasaidia hasa kipindi hiki ambacho nchi inapigana na virusi vya korona.
Majukumu yetu kama maafisa wa afya ya jamii ni kuhakikisha kuwa tunaelimisha wananchi kuhusiana na maradhi tofauti tofauti, na pia kuhakikisha kuwa hali za usafi katika sehemu zinazotumiwa kwa wananchi zimekamilisha ama zimefikia zile mahitaji ya afya kama sheria inavyosema Cap 242 Public Health Act.
Aidha, amedokeza kwamba wengi wa wahudumu wa nyanjani wamekosa mafunzo hayo muhimu, hatua inayolemaza shughuli zao wakiwa nyanjani.
Wananchi wengi pia wameshtuka, hali ya kuwa wengi mwanzo mwanzo wa hili zoezi walikuwa pia wana avoid kuja katika hospitali zetu, lakini sasa kidogo wamepata elimu ya kutosha.
Afisa huyo ameipongeza kampuni ya uchimbaji madini ya Base Titanium kwa ufadhili wa mafunzo hayo ambayo huenda yakaleta mwamko mpya katika maeneo hayo. Nikiripotia Darubini ya Wiki, naitwa Shaban Omar.
Naam, tukiwa tungali katika masuala hayo hayo yanayofungamana na ugonjwa wa korona, ni kwamba jamii ya Wamakonde kaunti ya Kwale imelalamikia kubaguliwa katika zoezi la ugavi wa vyakula linaloendeshwa na kaunti hiyo licha ya wao kuathirika na janga hilo. Kulingana na wenyeji hao, ahadi walizopewa na maafisa wa kaunti hiyo pindi wakichukua majina yao hazijatimizwa mpaka sasa na wangali wanateseka kwa kukosa chakula hicho. Salha Sultan na mengi zaidi.
Jamii ya Makonde katika kijiji cha Makongeni huko Msambweni, kaunti ya Kwale, wanalalamikia kuachwa nyuma katika zoezi la usambazaji wa vyakula vya msaada. Kulingana na wenyeji wa jamii hiyo walioandikishwa majina yao na kuahidiwa kusaidiwa na vyakula kutoka kwa serikali ya kaunti ya Kwale, lakini wanashangaa kwani hadi sasa hakuna msaada wowote.
Kuna miswada mbalimbali imewahi kujitokeza, hata tumeshakuja chukuliwa majina tukaambiwa kwamba kuna pesa shilingi 1000 moja tutapewa, lakini mpaka sasa hizo pesa kuna baadhi ya watu ndio wanapata, walio wengi wanakosa.
Mwenyekiti wa jamii hiyo anadai kubisha hodi mara kadhaa katika ofisi ya msimamizi wa wodi hiyo ya Kinondo bila mafanikio yoyote.
Nilienda ofisi ya ward administrator nikaambiwa nyinyi mlitengewa chakula chenu, lakini hatukioni. Sasa nikijaribu kumfuatilia ward administrator naye kunipigia simu, sasa hata simu yangu apokei na sielewi ni kwa nini anaamua hivyo.
Sasa jamii hiyo inaomba serikali ya kaunti ya Kwale kuwaeleza ni kwa nini hawajapata msaada wowote hasa katika kipindi hiki kigumu cha ugonjwa wa korona.
Mimi naomba serikali itufanyie mipango ambapo hiyo misaada ikija Tupate.
Ituangalilie chakula kama watoto wa Kwale sote, tusibaguliwe.
Ni vizuri jamii kama hii kupata chakula cha msaada ili mahitaji yao na maisha yao yaendelee kama kawaida. Kutoka kijijini Makongeni ni mimi Salha Sultani na Darubini ya Wiki.
Tukiendelea mbele ni kwamba iliko na kwamba mimba za mapema zinasitishwa katika eneo la Likoni, kaunti ya Mombasa. Shirika la kijamii la Jamii Consultancy limeanzisha kampeni ya utoaji wa sodo kwa wasichana katika maeneo hayo. Hii ni baada ya kubainika kwamba wasichana wengi hutelekezwa majumbani mwao pindi wanapovunja ungo, hatua inayowafanya kukosa bidhaa hiyo muhimu ambayo huwapelekea kujiingiza katika matendo mabaya. Kwa taarifa kamili, huyu hapa Binti Hamis Kadide atujuze zaidi.
Watoto wa kike wa shule ambao wamevunja ungo wana kila sababu ya kutabasamu baada ya shirika la kijamii la Jamii Consultants kuanzisha kampeni ya kuwapa wasichana hao vitambaa vya kujihifadhia wakati wa siku zao za hedhi katika eneo bunge la Likoni. Kulingana na msimamizi wa shirika hilo Jackson Nyawa, aliamua kufanya zoezi hilo baada ya takwimu kuonyesha kuwa sababu kuu zinazowapelekea kushiriki ngono mapema ni ukosefu wa fedha za kujinunulia vitambaa hivyo muhimu kwa mtoto wa kike.
Tumegundua kwamba wasichana wengi nyanjani wanajihusisha na ngono za mapema, kisa kikuu ikiwa kupata vitu vidogo vidogo, ikiwa visodo.
Kwa upande wake, mwanachama wa shirika hilo Eglan Nasoro asema kuwa watoto wengi wa kike wamepoteza mwelekeo katika ndoto zao kwa kushiriki ngono biashara, haswa wanapokaribia kuingia kwenye siku zao za hedhi.
Ni changamoto nyingi ambazo wasichana watapata hizi visodo. Kuna changamoto nyingi ambazo wanazikumba. Kwanza wanapata ushawishi, kwa sababu unapata hizi ni hali ambazo katika mwanamke anapata kila mwezi, na asipopata hii hali hii, kuna vitu vingi ambavyo vitamshawishi ambavyo anaweza ile avifanye ili apate hivyo visodo.
Nyuso za wasichana hao zimejawa na furaha baada ya kupata msaada huo wa sodo.
Kama tunavyoona katika hii nchi yetu ya Kenya, wasichana wengi kwa sasa wamepata mimba, na ni kwa sababu pia hawapati hivi visodo. Kwa sababu mtu anadanganya na mwanamume kwa atampa hizo pads, alafu after hapo anafanya kitendo cha unyama ambacho mtu labda alikuwa hajatarajia. Alafu tumezoea most of the students wanapewa hizi visodo shuleni. Sasa kwa sasa vile watu wako nyumbani kupata ni vigumu.
Zoezi hilo limeanzishwa siku chache tu baada ya wasichana takriban 400 kupata ujauzito wakati huu wa korona, kufuatia wao kubakia nyumbani kutokana na virusi hivyo. Nikiripotia Darubini la Wiki, mimi ni Binti Hamisi Kadide.
Naam, kwingineko katika habari za michezo ni kwamba timu ya Manchester City iligaragaza Arsenal mabao 3-0 katika ufunguzi wa ligi kuu ya Uingereza, ligi ambayo ilikuwa imefungwa kufuatia ugonjwa wa korona. Kwa mengi zaidi yaliyotokea, hii hapa taarifa kamili kutoka uwanja wa Etihad.
De Bruyne looking round the back. Luis doesn't deal with it. Here's Sterling. And right on the stroke of half-time, Raheem Sterling scores his first goal of 2020.
Naam, nikiri kwamba kila lililo na mwanzo halikosi kuwa na mwisho. Hadi hapa natamatisha Darubini ya Wiki. Tukutane tena wiki ijayo saa na wakati kama huu. Nimekuwa wako Abdul Malik Fumbwe. Usiku mwema.